Mapenzi yako kwako, anajua mapenzi yako kwako. Achilia tu maombi ya toba, achilia maombi ya toba. Kwa Mungu wetu kuna mara ya pili, kwa Mungu kuna nafasi ya pili. Alisema nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Akasema nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Wanapoachilia maombi ya toba, mbingu zinapoangalia toba yako, Mungu anakufuata. Anapoangalia toba yako, haijalishi umetoka kwenye njia, lakini Bwana ana nafasi ya pili. Bwana ana nafasi ya pili, maana alimfuata Paulo, alimfuata sana Barnaba, akasema nitengeni kwa ajili ya kazi niliyowaitia. Acha jioni ya leo wanapoachilia toba mbele za Mungu aliye hai, Mungu akasema mbinguni, nitengeni Rehema, nitengeni Asha, nitengeni Maria, nitengeni Johni, nitengeni, nitengeni, nitengeni kwa ajili ya kazi iliyomuitia. Maana Mungu anaangalia, huna hasara. Hebu fikiri mtu wa Mungu, kama wewe ni Filipo mwingine, kama wewe ni Filipo mwingine uliyebeba vitu vikubwa vya kanisa, wako wachawi kama kina Elima wanakusubiria mahali ili ufike upate kufunguliwa. Kuna viwete mahali wanasubiri maombi yako, kuna waliopooza mahali wanasubiri hiyo madhabahu, kuna ambao wana mapepo, kuna wenye misiba, lakini wanakusubiri, wanakusubiri mwanamke, wanakusubiri mwanamume. Na Mungu kwa neema yake ameachilia semina hii, na Mungu kwa neema yake ameachilia hii semina, ameachilia hii semina ili kwamba amtafute mtu. Bwana anasema tafuta mtu miongoni mwao, na nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama palipobomoka na kulitengeneza boma. Una mahali pamebomoka, una mahali hapajakaa sawa, una mahali pameharibika, una mahali pameharibika, lakini uko hapa umesikia habari njema za ufalme wa Mungu. Kuna ndoa ambazo zimeharibika, lakini maombi yako yanasubiriwa mbinguni ukavushe hizo ndoa. Wako vijana ambao wanavuta bangi, wanakula madawa ya kulevya, wanakusubiria, wanasubiri uvuke ili wavuke. Wako machangudoa, wako mahali, wako machangudoa mahali, wapo katikati ya shida, katikati ya misiba, wanasubiri hiyo madhabahu ipokee kusudi iingie kazini, hiyo madhabahu ipokee kusudi iingie kazini. Bwana, inaomba toba, inaomba rehema kwa ajili ya kusanyiko hili. Inaomba toba, inaomba rehema kwa ajili ya kusanyiko hili. Inaomba toba, inaomba rehema kwa ajili ya kusanyiko hili, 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 kwa ajili ya kusanyiko hili. Inaomba toba, inaomba rehema. Bwana, inaomba toba, inaomba rehema, inaomba toba, inaomba rehema, inaomba toba, inaomba rehema kwa ajili ya kusanyiko hili. Ni kweli tumetoka nje ya kusudi, tunakutumikia, tupo kanisani, lakini ukiangalia unaona huduma, lakini kusudi halipo, kusudi halipo, kusudi halipo, kusudi halipo. Baba, tuko hapa, tunaomba rehema zako, tunaomba fadhili zako, tunaomba neema yako. Unapotukubali, achilia upako wa rejesho. Unapotukubali, achilia upako wa rejesho, achilia upako wa rejesho, upako wa matengenezo. Hebu nisikilize. Mungu anahitaji kuachilia nguvu zake ndani yako. Ipo nguvu ya matengenezo ndani. Kuna watu Mungu anawataka hapa kwenye semina hii, anawafuatilia kila mahali, ni mitandao ya kijamii, anawafuatilia kila mahali. Inua mikono yako miwili mbele za Bwana. Roho Mtakatifu, tumeachilia maombi ya toba, tumeachilia maombi ya toba. Mtumishi wako Sauli, nguvu zako zilishuka juu yake, akageuza akawa mtu mwingine. Upako wa matengenezo, upako wa rejesho, upako wa kutembea na hii semina. Mungu kwa mtu mmoja mmoja, kwa mtu mmoja mmoja, kwa mtu mmoja mmoja, kwa Mmoja mmoja, kwa mtu binafsi, kwa mtu binafsi, kwa mtu binafsi, kwa mtu binafsi, kwa mtu binafsi. Wahudumu mkae vizuri, wahudumu mkae vizuri, tembea na wingu. Kuna watu watataka msaada, kuna nguvu za Mungu zinatembea humo ndani, zinatafuta mtu. Kuna watu Mungu anakusudia awabadilishe. Wakati semina inaendelea, Mungu anaanza kukarabati mmoja mmoja, anaendelea kutembelea madhabahu moja moja, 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 zinaanza kutembelewa, zinaanza kutembelewa, zinaanza kutembelewa, zinaanza kutembelewa. Kuna watu walitoka kwenye njia kwa sababu ya vita. Kuna watu walitoka kwenye njia kwa sababu ya vita, kwa sababu ya vita, kwa sababu ya vita. Lakini Bwana jioni ya leo anaweka stamina mpya, upako wa stamina, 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 upako wa stamina. Yes. Waombaji, waombaji, waombaji. Mungu anataka anze na waombaji. Mungu anataka anze na waombaji. Inasikia uko upako wa waombaji hapa ndani. Uko upako anatafuta waombaji hapa ndani. Waombaji wasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Wako waombaji ambao walibebesha makusudi makubwa ya kuomba kwa ajili ya kanisa, ya kuzalisha kwenye kanisa, lakini wako nje, lakini wako nje, lakini wako nje, lakini wako nje. Mungu anaanza na waombaji, maana ndio wazalishaji, ndio wazalishaji, ndio wazalishaji, ndio wazalishaji. Yes, yes. Maana Bwana asema, nami nitawamiminia wote Yerusalemu roho ya neema na maombi, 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 roho ya neema na maombi. Waombaji kimbieni hapa mbele haraka. Waombaji ruka hapa mbele haraka. Kama nasikia ni mwombaji, haijalishi unaombea kanisa gani, sio tu mwombaji wa hii semina, lakini unatamani kitu cha maombi ndani yako, unatamani kitu cha maombi ndani yako, unatamani kitu cha maombi ndani yako. Nasikia Mungu akisema waombaji kwanza, waombaji kwanza, maana ni wazalishaji, ni wazalishaji, ni wazalishaji, ni wazalishaji, ni wazalishaji, ni wazalishaji. Maana Mungu anasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Edina na mwenzako msaidie kuhudumu huko mbele, msishangae huko nyuma, msishangae huko nyuma. Yes, waombaji, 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 waombaji. Yako mafuriko, yako mafuriko, yako mafuriko, yako mafuriko, yako mafuriko kwenye mlima wa Bwana, kwenye mlima wa Bwana, kwenye mlima wa Bwana. Mungu anadai waombaji, anadai waombaji, anadai waombaji. Waombaji wana makusudi makubwa ya Mungu ndani. Waombaji wana makusudi ya Mungu ndani, wana makusudi ya Mungu ndani, wana makusudi ya Mungu ndani, wana makusudi ya Mungu ndani. Hizo ngome, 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 hizo ngome. Hebu nisikilizeni waombaji, nisikilizeni waombaji. Nikisema moja utasema damu ya Yesu. Utasema mara saba. Ikifika mara saba, tamka kwa sauti kubwa kama hujaweza kutamka tena. Kuna ngome zimezuilia watu kuingia kwenye nguvu za Mungu. Kuna uwepo wa Mungu mkubwa hapa ndani. Kuna uwepo wa Mungu mkubwa, lakini naona kuna kitu kimekutenga, kuna pazia imekutenga na utukufu wa Bwana. Moja, mbili, tatu, nne.
5, 6, 7, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kiwango cha mafuriko, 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 kiwango cha mafuriko. Yes, mafuriko, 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 mafuriko. Yes. Yes, kiwango cha mafuriko, kiwango cha mafuriko, kiwango cha mafuriko. Yes, maji yametibuka, maji yametibuka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka. Watu wanaingia kwenye wingu, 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 wanaingia kwenye wingu. Yes, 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 yes. Fire, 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 double fire, double, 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 double fire, double fire, double fire, double fire, double fire, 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 double, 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 double. Hujafika, hujafika. Yes, double, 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 double fire, double. Kiwango cha mafuriko, kiwango cha mafuriko, kiwango cha mafuriko, kiwango cha mafuriko. Hujafika mwanamke, hujafika mwanamke. Yes, fire, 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 fire. Yes, double, double, double. Hujafika bado. Hujafika, hujafika mwanamke, si kiwango chako hicho. Hujafika, hujafika, hujafika. Yes, hujafika. Ingia. Damu zikufungulia mlango. Hiyo damu ya Yesu ikufungulia mlango. Damu ya Yesu ikufungulie, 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 ikufungulie. Yes, kiwango cha mafuriko, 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 kiwango cha mafuriko. Mungu uliye hai, hii madhabahu iliyopasuliwa ulimwengu wa roho inashindwa kutunza, inashindwa kutunza, inashindwa kutunza. Yes, upako matengenezo, upako matengenezo, upako matengenezo, upako wa matengenezo, upako matengenezo. Yes, yes, umepigwa usipigwe tena, umepigwa usipigwe tena. Hiki kiriba kitunze divai, hiki kiriba kitunze divai, kitunze divai, kitunze divai, kitunze divai, kitunze, kitunze divai, kitunze divai, kitunze divai. Yes, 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 yes. Hujachelewa, hujachelewa, hujachelewa. Hata Ibrahimu alifuata na miaka 99, alifuata uzeeni, na vitu vilizaliwa, na vitu vilizaliwa, na vitu vilizaliwa. Hayo makusudi ambayo yametengwa na wewe, hayo makusudi ya Mungu ambayo yamezuiliwa, yamezuiliwa. Yes, Roho Mtakatifu, matengenezo, ule upako matengenezo, ule upako matengenezo, ule upako matengenezo, ule upako matengenezo. Yes, upako matengenezo, upako matengenezo. Yes, hii madhabahu ukaichilie, ukaichilie. Haijalishi amepita wapi, haijalishi amepita wapi, haijalishi amekawia, lakini neema ipo, neema ipo, neema ipo, neema ipo, neema bado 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 ipo. Inua mikono yako, inua mikono yako mwanamke. Roho Mtakatifu, huwa ni mwaminifu, Kukaa, ikapata pa kukaa. Yes, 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 yes. Ingia, ingia mwanamke, ingia mwanamke, ingia ufike, ingia ufike, ingia ufike, ingia ufike, ingia ufike kwa jina la Yesu aliye hai. Yes, Roho Mtakatifu, asante maana ni mwaminifu, asante maana ni mwaminifu, asante maana ni mwaminifu, asante maana ni mwaminifu. Upendo njoo, upendo njoo, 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 njoo. Asante Roho Mtakatifu, wewe peke yako ni Mungu, wewe peke yako ni Mungu. Haijalishi amechelewa, amekuja kwa wakati. Roho Mtakatifu, ile gepu ulimwengu wa roho, ile gepu ulimwengu wa roho, izibe, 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 izibe. Yes, upako wa majira, upako wa majira yako, upako wa majira wako, upako wa majira yako. Yes, na kutegemeza, na kutegemeza mbele za Bwana. Roho Mtakatifu, mbebe, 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 mchukue, peleke kwenye huo mlima anapotakiwa kuingia, anapotakiwa kuingia, mshike, mshike kwa mkono kwa kuume, shika mkono kwa kuume. Yes, kiriba kipya na divai mpya, kiriba kipya na divai mpya, yote ni kwa utukufu wako, yote ni kwa utukufu wako, yote ni kwa utukufu wako, yote ni kwa utukufu wako. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa ajili ya mtumishi wako. Hebu mkumbatie, mkumbatie. Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Ijulikana kwamba ni Mungu kwa huyu mama. Haijalishi amepita wapi, haijalishi amepigwa kiwango gani, huyu ni Mungu wa rejesho, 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 huyu ni Mungu wa rejesho. Maisha yake yaliyodhulumiwa, maisha yake yaliyodhulumiwa, Yesu yarejee, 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 yarejee. Maisha yako yaliyodhulumiwa, maisha yako yaliyodhulumiwa. Hebu MNZAVA, njoo shika mikono yake, shika mikono yake miwili. Shika, kaa huko, kaa huko alipokaa hepi. Shika hiyo mikono miwili. Hujanielewa? Shika viganja vyake. Kuna uchumi wake umepigwa. Uchumi wako mwanamke, uchumi wako mwanamke uliopigwa mikono. Yes, Roho Mtakatifu, unapoachilia nguvu zako, gusa hiyo mikono, gusa na mikono, gusa hii madhabahu, gusa na mikono yake, gusa na hatua zake, gusa na hatua zake. Yes, double fire, double fire, double fire, double fire. Gusa hii mikono, huu upako unaoachilia ukapita kwenye mikono, ukapita kwenye miguu yake. Yes, yes, mwanamke uvuke hapo ulipokwama, hapo ulipokwama, hapo ulipokwama. Yes, Bwana mrejeze kwenye kusudi, Bwana mrejeze kwenye makusudi yako. Hii madhabahu imepigwa, lakini leo inaamka, inaamka, inaamka na nguvu zake, inaamka. Ule utukufu wa Bwana utengwa nao leo rejee, leo rejee, leo rejee. Ule utukufu wa Bwana uliotolewa juu yako, yes, heshima yako irejee. Ule utukufu wa Bwana urejee juu yako, yes, kwa jina la Yesu. Yes, vuka mwanamke, Roho Mtakatifu mbebe, mtoe kwenye hilo jangwa, mtoe kwenye hilo jangwa, ukapeleke kwenye mlima wa utukufu wa Bwana, kwenye mlima wa utukufu wa Bwana, kwenye mlima wa utukufu wa Bwana. Bwana Yesu amekungoja, amekungoja, Majira haya uwe mfariji wake, ukayafute machozi yake, machozi aliyolia, machozi aliyolia, ukayafute machozi yake kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, upako ulioachilia usimwachilie, aende nao nyumbani, akatembee nao mpaka mtoto anakusudia azaliwe. Hiyo nguvu uliachilia, atembee nayo, atembee nayo, ikazae kitu, ikazae kitu. Hii madhabahu ikakamata na nguvu zako mpaka kitu kitokee kwa jina la Yesu aliye hai. Amen.
Amina. Naomba tumshukuru Mungu. Bwana Yesu tuna